Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Venezuela ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imewawekea vikwazo maafisa 16 wa serikali ya Venezuela. Wanasema Marekani siku ya jana imetangaza msururu wa vikwazo dhidi ya serikali ya Rais Nicolas Maduro. Hatua hiyo inajiri zaidi ya mwezi mmoja tu baada ya uchaguzi wa urais wenye utata wa Julai 28 nchini Venezuela na siku kadhaa baada ya mgombea wa upinzani Edmundo kuondoka nchini humo kuomba hifadhi nchini Spain. Kulingana na afisa mkuu wa utawala wa Biden ambaye aliwapa taarifa hiyo waandishi wa habari, Wizara ya Fedha imewekea vikwazo maafisa 16 washirika wa Maduro, wakiwemo viongozi katika Baraza la Kitaifa la Uchunguzi, mkurugenzi wa baraza hilo Rosalba Gil pamoja na mkuu wa mahakama ya juu kabisa wa nchi hiyo. Afisa huyo mkuu alisema kwamba maafisa hao wanashutumiwa kufanya unyanyasaji wa haki za kibinadamu pamoja na maafisa wa jeshi katika idara ya ujasusi ambao walichukuliwa pia vikwazo kwa kuhusika kwao katika ukandamizaji na baada ya uchaguzi. Serikali ya Maduro ilijibu katika taarifa yake ikisema kwamba Venezuela inapinga vikali uhalifu mpya na uchokozi ambao unafanywa na serikali ya Marekani dhidi ya Venezuela kwa kuchukua hatua za kulazimisha za upande mmoja. Tukitoka Venezuela twende moja kwa moja mpaka Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Ukraine inaishutumu Russia kushambulia meli yake ya nafaka. Ukraine imeshutumu Russia kwa kutumia makombora ya kimkakati kushambulia meli ya nafaka ya kiraia katika shambulizi la kombora katika bahari ya Black Sea karibu na Romania, nchi mwanachama wa NATO, na kuzidisha mvutano kati ya Moscow pamoja muungano huo wa ushirika wa kijeshi. Rais wa nchi hiyo Zelensky amesema meli hiyo iliyokuwa inasafirisha nafaka kuelekea Misri ilishambuliwa usiku wa Jumatano na kombora la Russia mara tu baada ya kuondoka katika eneo la bahari ya Ukraini. Balozi wa Marekani nchini Ukraini amelaani vikali shambulio hilo na kusema kwamba Russia ilihusika. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema tukio hilo ni la ukumbusho mkubwa na vitisho ambavyo meli ya kiraia bado zinakabiliana navyo katika bahari ya Black Sea. Russia haikutoa moja kwa moja maelezo kuhusu tukio hilo. Israeli. Serikali ya Israeli imefutia kibali cha uandishi wa habari wa runinga ya Al Jazeera. Israeli imefuta vibali kwa waandishi wa habari wa Al Jazeera nchini humo. Wanasema wiki hii, anasema chombo cha habari ambacho kinasambaza maudhui ya uongo ikiwemo uchochezi dhidi ya Wanaisraeli pamoja na Wayahudi, anasema ni tishio kwa wanajeshi wa IDF. Mkurugenzi katika ofisi ya vyombo vya habari vya serikali alisema katika taarifa hiyo, waandishi wa habari nchini Israeli hawatakiwi kuwa na kadi ya ofisi ya vyombo vya habari vya serikali, lakini ni vigumu kufika bungeni au kwenye wizara ya serikali bila kadi hiyo. Taarifa hiyo imesema kwamba matumizi ya kadi hizo na waandishi wa habari yanaweza kuhatarisha usalama wa serikali wakati huu wa dharura ya kijeshi. Agizo hilo linatekelezwa kwa waandishi wa habari wanne wa Al Jazeera ambao aidha ni raia wa Israeli au wakazi wa Palestina pamoja na Jerusalemu Mashariki ambayo inakaliwa kulingana na shirika la habari la AFP. Al Jazeera haikujibu mara moja ombi la VOA kueleza maelezo, lakini Waris Omari, mkuu katika ofisi Al Jazeera, alisema kwamba maeneo ya Palestina yaliambia AFP kwamba serikali ya Israeli ilikuwa haijafahamisha rasmi kwa maandiko pamoja na uamuzi huo. Tuchungulie katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka nchini Senegali. Senegali pale tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amelivunja bunge. Rais wa Senegali Faye siku ya jana ametangaza kuwa amevunja bunge ambalo linaongozwa na upinzani na kuitisha uchaguzi mpya wa bunge tarehe 17 Novemba. Nimelivunja bunge la taifa ili kuwaomba wananchi huru kupitia njia za kitaasisi ambazo zitaniruhusu kufanya mabadiliko ya kimfumo.
niliyoahidi, Faye alisema katika televisheni ya taifa. Kuliko hapo awali, wakati umefika kufungua awamu mpya katika muhula wetu, alisema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 44 tu. Faye alipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa urais wa mwezi Machi mwaka huu na akaahidi kufanya mabadiliko makubwa katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Lakini hatua za kisheria pamoja na serikali yake zimeduwazwa na ukosefu wa wingi wa bunge katika bunge la nchi hiyo. Kulingana na katiba Senegali, Faye anaruhusiwa kulivunja bunge ambalo linatawaliwa na upinzani kuanzia Septemba 12 na kuitisha uchaguzi wa mapema ambao utamwezesha kupata viti vingi vya wabunge ambao wanahitajika ili kutekeleza ajenda yake. Na pale Gabon tunaambiwa kwamba wabunge wa Gaboni wameanza kujadili rasimu ya katiba mpya. Wabunge nchini Gaboni wamekutana siku ya jana kuanza kujadili rasimu ya katiba mpya, hatua ya kwanza ya kuelekea kurejesha kwa serikali ya kiraia ambayo utawala wa kijeshi uliahidi kufuatia mapinduzi ya mwaka wa 2023. Mapinduzi hayo yalihitimisha utawala wa miaka 55 wa familia ya rais wa zamani Ali Bongo Ondimba, na katiba hiyo mpya itapendekeza kufuta wadhifa wa waziri mkuu wa muhula wa urais wa miaka 7 ambao unaweza kuongezwa mara moja. Wagombea wa urais wanapaswa kuwa watoto wa wazazi ambao walizaliwa nchini Gaboni kulingana na rasimu hiyo ambayo imependekezwa na inayoonekana kusambazwa mitandaoni. Rasimu hiyo ya katiba mpya ambayo inafafanua pia kwamba ndoa ni kati ya mwanamume pamoja na mwanamke na italazimisha kwamba kuhudumu katika jeshi ikihitajika, huku ikithibitisha Kifaransa kama lugha rasmi ya nchi hiyo. Na twende nchini Uganda ambapo tunaambiwa kwamba ICC imeahirisha kesi ya kuthibitisha mashtaka dhidi ya Joseph Kony. Kony amekuwa akitafutwa na mahakama ya ICC tangu mwaka wa 2005 kwa madai ya uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC leo hii imeahirisha kesi ya kuthibitisha kwamba mshtakiwa dhidi na ni mbabe wa vita vya Uganda Joseph Kony kutokana na kutokuwepo kwake, ikisema tarehe mpya itatangazwa baadaye. Kony mwenye umri wa miaka 63 amekuwa akitafutwa na mahakama ya ICC yenye makao yake mjini The Hague tangu mwaka 2005 kwa madai ya uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya kibinadamu kufuatia utawala wa miongo mitatu pamoja na vitisho ambavyo alivifanya na kundi lake la waasi la LRA katika mataifa kadhaa ya Afrika. ICC ilitangaza miezi mitano iliyopita kuwa itafanya vikao mwezi Oktoba kuthibitisha makosa 36 dhidi ya Kony ambaye hajulikani alipo hivi sasa, na kikao cha awali cha mahakama kabla ya kesi kiliamua kuahirisha kwanza kwa uthibitisho wa kusikilizwa mashtaka hadi tarehe mpya ambayo itatangazwa baadaye, alisema katika taarifa ya mahakama. Usikilizwaji umeahirishwa kufuatia utetezi mashtaka pamoja na ofisi ya wakili wa umma kwa ajili ya uchunguzi pamoja na waathirika pamoja na mapendekezo ya tarehe ya uthibitisho wa kusikilizwa kwa mashtaka, ICC ilisema katika taarifa yake.